Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Timu Lupogo TV. Naona mpo vijana. Nitisha sana. Bwana ngoja tujiweke vizuri bwana. Unajua kuonekana kwenye TV upo haujatulia. Hapo vipi? Nipo vizuri eh?
Eh, hapo sawa.
Namna hiyo. Naam, mtazamaji wa Lupogo TV, karibu kwa mara nyingine tena katika TV yako murua kabisa Lupogo TV, na mtangazaji wako ni yule yule. Mimi naitwa Daktari Isaya Lupogo, na leo nimeamua nitinge maeneo kabisa ya kujidai, maeneo yangu ya nyumbani, na hapa nilipo ni Chuo Kikuu Mzumbe. Wengi wenu mnakosea, mnatuita Chuo Kikuu cha Mzumbe. Tafadhali, hiki ni Chuo Kikuu Mzumbe. Leo pacha hayupo, Simon Lupogo, mzee wa Kerezange Secondary School, brother, much respect. Mimi na kuwakilisha vilivyo hapa. Sasa mtazamaji wa Lupogo TV, leo nataka nikupe elimu kubwa sana, hasa wewe ambaye unafikiria siku moja utaenda kuomba kazi, utaenda kufanya usaili, kwa Kiingereza tunaita interview. Leo nataka nikupe mambo ya msingi kabisa ya kuzingatia wakati wa usaili wa kuomba kazi. Sasa usaili wa kuomba kazi umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni usaili wa kimaandishi na sehemu ya pili ni usaili wa kimazungumzo. Usaili wa kimaandishi ni ule ambao kabla hujaitwa kwenye usaili wa mazungumzo unapewa kwanza mtihani, unaandika, alafu baadaye pale mnasahishiwa, kuna baadhi wanaachwa, kuna baadhi wanaenda kwenye usaili wa mazungumzo. Sasa unapoitwa kwenye usaili, kama utaanza na usaili wa maandishi, kwa maana kwamba unajiandaa na mtihani, kinachotakiwa kuzingatia hasa ni wewe kufanya maandalizi ya kinadharia kupitia yale masomo yako. Kama ni unajiandaa kwa nafasi ya mkufunzi au mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu Mzumbe, katika labda pengine masuala ya lugha, jaribu kupitia zile kozi zako mbalimbali, nadharia mbalimbali, ili ujiimarishe katika yale ambayo uliyasoma kipindi upo chuoni au kipindi uko shuleni au kipindi uko sekondarini au kipindi uko mahali popote pale, kulingana na jambo unaloliomba. Ni muhimu sana ili uweze kufaulu ule mtihani, na hili jambo ni rahisi kulifanya. Sasa ukishamaliza swala la usaili wa maandishi au swala la kufanya mtihani ili uweze kupita kwa ajili ya usaili wa mazungumzo, masuala yafuatayo unatakiwa uyazingatie. Namba moja, unapotoka nyumbani kwa ajili ya kwenda kwenye chumba cha usahili, usisahau vyeti vyako. Hili ni swala la msingi sana. Usije ukasahau vyeti. Vyeti beba vyote, vyeti vya kitaaluma, cheti cha kuzaliwa na vyeti vyovyote ambavyo unadhani ni vya msingi. Lakini unapoondoka nyumbani, kuna swala pia la mavazi. Katika mavazi ya kwenye interview, unatakiwa utokee nadhifu, lakini unadhifu huo usipitilize. Usipitilize kwa maana gani? Yaani usivae nguo au usijiweke katika namna ambayo mtu atashtuka, jamani huyu amevaeje? Kiatu labda pengine unakuta umevaa kiatu kirefu mbele kimechongoka. Usivae kitu chochote ambacho kitawafanya wanajopo katika ule usaili wako waweze kukimakinikia zaidi na kujiuliza maswali kwa nini. Lakini pia ujumbe huu uwafikie hasa jinsi ya kike, wanawake pia katika hili huwa wanatakiwa wachukue tahadhari sana, kwa sababu wao na wanaume kidogo ni tofauti. Mwanamke unapoenda kwenye chumba cha usaili, hakikisha umevaa mavazi ambayo kwa namna moja au nyingine hayatawafanya wanajopo wa kutafsiri vibaya kwamba huyu amevaa labda pengine kimini, huyu amevaa nguo za kuonesha kifua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vaa zako nadhifu, kama sketi ishuke vizuri, kama nywele suka vizuri, usisuke nywele kiasi kwamba labda pengine nywele zimeenda juu sana, Au zile nywele umeziweka katika namna fulani zinazuia uso, alafu ukiulizwa swali mpaka ujitikise kwanza hivi alafu ndo uso unaonekana. Hapana, we siku hiyo hizo mbwembwe zifanye ukishaajiriwa, sawa? Lakini siku ya interview au siku ya usaili jitahidi uonekane katika namna ambayo ni nadhifu wa kawaida, lakini si katika namna ambayo labda pengine umevaa kiatu au umevaa labda pengine kama ni gauni basi ndo ni refu kabisa. Yani uwe katika kiwango cha katikati, ni nadhifu lakini katika namna ambayo mtu hataweza kusema kwamba jamani, mbona leo kazi tunayo, amekuja mtu hapa anajieleza vizuri lakini alivyovaa hicho kijisketi sikielewi, hiyo hilo pengine nguo yake imembana sana. Hapana, jitahidi kujipangilia vizuri kabisa na ujiandae kuwa mtulivu. Hilo ni jambo la kwanza la mavazi. Jambo la pili, utakapo tunaenda tunasogea taratibu taratibu, itakapofika zamu yako, kwanza kabla hatujafika kwenye zamu yako, hakikisha kama sehemu ya maandalizi, kabla hujaenda kwenye huo usaili, hakikisha kwanza kitu ambacho unatakiwa uzingatie ni kuielewa vizuri taasisi ambayo unaenda kufanya kazi. Hili ni jambo la msingi sana. Kama umeitwa kufanya usaili Chuo Kikuu Mzumbe, hakikisha unakielewa Chuo Kikuu Mzumbe vizuri. Ukianza na jina lake kinaitwaje kwa Kiswahili na kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza inaitwa Mzumbe University, kwa Kiswahili inaitwa Chuo Kikuu Mzumbe. Lakini jaribu kujua hiki chuo kinaongozwa, kiongozi wake mkuu ni nani? Je, kinaongozwa na kile cheo cha mkuu wa chuo ni nani? Kwa sababu hata hivyo vyeo vinatofautiana tofautiana. Lakini nenda mbali kidogo, unaweza kujua hata jina lake, mamlaka ya juu kabisa ni ipi. Unaweza ukajaribu kupitisha hata kwenye tovuti ya hiyo taasisi. Kama ni Chuo Kikuu Mzumbe, angalia kwa ujumla wake programu ambazo wanatoa na vitu kama hivyo. Kwa sababu kwenye interview au kwenye usaili unaweza kaulizwa swali tu dogo kwamba mkuu wa chuo hiki ni nani? Na hapo kwenye mkuu wa chuo huwa watu wengi wanachanganya sana, Wanachanganya sana kati ya mkuu wa chuo na makamu mkuu wa chuo. Hawa ni watu wawili tofauti kabisa. Mkuu wa chuo na makamu mkuu wa chuo ni watu wawili tofauti. Kwa mfano Chuo Kikuu Mzumbe tunajua mkuu wa chuo chetu ni Daktari Ali Mohamed Shein, na makamu mkuu wa chuo tunajua kwamba ni Profesa Mwegoha. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti. Makamu mkuu wa chuo ni Daktari Ali Mohamed Shein, wakati makamu mkuu wa chuo ni Profesa William Mwegoha. Lakini watu wanadhani kwamba Profesa William Mwegoha ni mkuu wa chuo. La hasha, yeye ni makamu mkuu wa chuo. Kwa hiyo hapa nakusisitiza tu uielewe taasisi ambayo unatarajia kwenda kufanya kazi kama ukipita kwenye usaili, uielewe vizuri hata kwa ujumla wake tu. Sasa tuje sasa, unaingia sasa kwenye chumba cha usaili, Umesharuhusiwa kwamba zamu yako, Analisa fulani bin fulani, labda pengine itazako Isaya Lupogo, sasa hivi zamu yako. Ikitokea ule mlango unaofungua na kuingia kwenye chumba cha usaili unahusisha kufungua na kufunga, hakikisha unapoufungua wakati wa kufunga lile jopo la usaili usiligeuzie mgongo. Yaani funga kivyovyote hata kinyuma nyuma hivi, lakini hakikisha usiwageuzie mgongo. Ni vema ukakaa kiupande, lakini sio unageuka kabisa hivi alafu unafunga mlango jopo umeligeuzia mgongo. Hapana, usifanye hivyo. Fungua mlango wako, kipindi cha kufunga funga kiupande, alafu jongea katika eneo la usaili. Lakini tunashauriwa tusikurupuke kukaa kwenye kiti kabla mwenyekiti hajakukaribisha. Yaani usije ukaingia alafu ukakuta kiti ukajikalisha tu. Haya masuala kwenye usaili hatutakiwa, tunashauriwa tusifanye hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo inaweza ikatoa tafsiri kwamba hauna heshima, unakaaje? Huenda pengine unatakiwa usimame au unatakiwa ukae sehemu nyingine. Kwa hiyo unakuja pale unasikiliza maelekezo, lakini kama mwenyekiti kidogo akichelewa, kwa sababu yeye ndio inabidi aanze kukukaribisha, unaweza ukasalimia, ukatafuta salamu yoyote ukasalimia. Kama unaona una umri mdogo unaweza ukasalimia shikamoni, Kama ni kwa Kiingereza, kama usaili unafanyika kwa Kiingereza, unaweza ukasalimia good morning, good evening na kadhalika. Lakini bila shaka tunategemea mwenyekiti ndiye atakaye kukaribisha. Kama ni kiti atakwambia ukae na kadhalika. Sasa umeshaingia, sasa umeshakaa. Masuala gani ya kuzingatia? Kwanza, onesha hali ya kujiamini. Kwenye usaili wa kimazungumzo unatakiwa ujiamini, usije kinyonge kinyonge. Yaani usikae alafu una hofu kubwa sana moyoni. Pale pale watu watakuona kwamba huyu hafai kuwa mfanyakazi wetu, kama labda pengine ni mwalimu ndo kabisa, kwa sababu tunategemea walimu wawe na hali ya kujiamini ambayo imeshiba kweli kweli. Kwa hiyo onyesha hali ya kujiamini, lakini na yenyewe isizidi mipaka sana. Wakati mwingine hali ya kujiamini ikizidi mipaka sana unaweza wakatafsiri kama ni jeuri. Kwa hiyo onyesha hali ya kujiamini ya kiwango cha kawaida na sio ya kiwango cha juu sana. Wakati umekaa, ninakushauri usiende kwenye usaili mikono mitupu kama ambavyo mimi nipo hapa. Hakikisha unakuwa na kibegi chako kidogo ambapo utakuwa umeweka vyeti vyako, lakini uwe na shajara au kwa Kiingereza tunaita diary na peni. Ile diary na peni inaonesha wewe uko makini. Si lazima kila swali utaliandika, lakini wakati mwingine unaweza kukawa na jambo ambalo linaulizwa kimapana sana, ukaliandika kidogo. Lakini hata kama wewe unaona kwamba kichwa chako ni kizuri sana, wakati mwingine unaweza ukaandika tu ili kuwafanya wale ambao wanakuuliza maswali kwamba huyu mtu yuko makini, hata anachoulizwa anakuwa makini nacho. Lakini wakati anayeuliza swali, mara nyingi mtu akiuliza swali, wewe unayefanyia usaili inabidi umwangalie yule muuliza swali. Sio kama mtu anauliza swali alafu wewe haumwangalii. Jaribu kumwangalia alafu onesha hali ya umakini, tingisha kichwa kidogo kujua kwamba anachokiuliza. Hii itamfanya yule anayeuliza swali ajue kwamba kuna wewe unatengeneza mazingira mazuri au unatengeneza hali nzuri ya kusikiliza na kuelewa anachouliza. Sasa jambo lingine katika swala zima la kuhakikisha swala la usaili linaenda vema kwako ni kuzingatia sana kuwa na sura, kuweka uso wako uwe uso wa kirafiki. Yaani unajua usije kwenye chumba cha usaili alafu ukawa umekasirika. Hebu ufanye jaribu kuonekana sura yako na uso wako ni rafiki. Kwa Kiingereza wanasema friendly face. Yaani usije ukatokea kwenye chumba alafu umekunja uso kama vile umegombana na mtu. Hata kama ukawa umegombana na mtu, lakini unapoingia kwenye chumba cha usaili basi jitahidi kuwa na sura ya kirafiki, jaribu kuwatazama vizuri wanajopo. Lakini tunaambiwa kama unaweza basi swala la kutabasamu linaongeza sana hali ya wewe kuonekana kwamba hujakasirika, hauna sura au uso wenye makasiriko. Lakini usitabasamu mpaka ikapitiliza, wanajopo wakakuona kwamba huyu vipi, mbona anatabasamu tabasamu tu muda wote, au huenda pengine na ugonjwa wa akili. Kwa hiyo ukiona uwezi kuwa na uso wa kirafiki, wakati mwingine unaweza ukatoa tabasamu kidogo, ili mradi kila anayekuona akuone katika hali ya furaha na si hali ya hasira. Sasa somo hili la masuala ya kuzingatia katika usaili ni refu kidogo, na hapa tumetia nanga katika sehemu hii ya kwanza. Usiache kuungana nasi Lupogo TV, na mtangazaji wako nitakuwa mimi sehemu ya pili katika masuala ya kuzingatia katika swala zima la usaili wa kuomba kazi. Tukutane sehemu ya pili, mtazamaji wa Lupogo TV.